Along with others, the sacrifice that all of you have made, taking time to 7 universities, 67 universities,
Kutangazwa kwa matokeo ya KCPE ni furaha kwa waliofuzu, raha kwa waliopata matokeo yao, lakini karaha kwa wote waliohusika katika visa vya udanganyifu.
1,576 out of 839,759 candidates, representing 0.1% of the total candidature, were involved in examination irregularities.
Idadi hii ni ya juu ikilinganishwa na ya mwaka jana ya wanafunzi 732.
The increase in the number of candidates involved in examination irregularities is likely to have been of court cases, as has happened recently.
Wanafunzi wengi walidanganya katika somo la Kiswahili na hii ilifanya wengi wao kukosa matokeo ya somo hilo.
That involvement in an examination irregularity will directly, as per the law, translate to being barred from sitting for NEC examinations for a subsequent period of 3 years.
Kati ya vituo 23,362 vya kufanyia mtihani, vituo 86 vilihusika katika udanganyifu. Mradi wa laptop kwa wanafunzi wa darasa la kwanza utaanza kutekelezwa mwakani.
That the government is fully committed to the provision of 1.2 million laptops to Standard 1 pupils as a curriculum delivery reform agenda. We envisage that laptops will be delivered to schools in the first quarter of 2014.
Tayari silabasi zimeshaanza kubuniwa za kutiwa kwenye laptop hizo katika taasisi ya mtaala ya Kenya iliyoko hapa Nairobi.
That the cancelled tender would have cost the Kenyan taxpayer approximately Kenya shillings 32 billion. The current tender, based on the procedure that I mentioned, however, is going to cost this country 24 billion, which means we have been able to save 8.8 billion.
Mradi huu unalenga wanafunzi milioni 1.3 katika awamu ya kwanza na jumla huenda kwa gharimu shilingi bilioni 50. Mataifa kama vile Rwanda tayari yanatekeleza mpango huo kwa ufanisi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.